Shalom. Kwa majina, mi najulikana kama Joyce Kariuki, mamake Steve, ambaye anajulikana kama Bad Malo huko mtaani. Okay, jina ambalo mimi mwenyewe kama mama siipendelei kabisa, siipendi. Hata kama mimi mwenyewe ninaitumia, niko na sababu zangu ambazo zilinifanya mpaka nikaja kujikuta ninatumia lile jina. Na ukiangalia vizuri, sina furaha. Vile mnavyoniona, kwa kweli sina furaha, niko na machungu mengi kabisa. Jana tulipopatanishwa na Baba Steve, Baba Steve hatukuelewana. Baba Steve bado yuko juu, bado ni ananguruma kama simba. Baba Steve hanipatii nafasi nijieleze, ako juu juu. Sasa hata imeshindikana, tutafanya namna gani? Tutaelekea wapi? Mimi mwenyewe nimejaribu kutulia. Ndio alijua yale yote yamekuwa yakitendeka, lakini haji chini ili apate kujua ni yapi, ni nini ilitendeka. Baba Steve amesahau kuwa kwa kweli ukiwa wewe ni kama simba kwako kwa nyumba, kuna mambo mengi sana ambayo hautajua kwako kwa nyumba. Kuna mambo mengi sana mkeo hatokuambia, kwa kuwa utakuwa umempatia ile uoga, hatakuwa na ujasiri ndani ya nyumba yake. Pia ataona tu, for one, ukijaribu kuongea atakukemea, second, ukiendelea atakupiga. So mimi nimeendelea kunyamaza. Sio mambo ya Steve peke yake, ni mambo ni mengi nimeyanyamazia hivi. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa wanaelewa ninachozungumzia. Sio kupenda kwangu kunyamaza, sio kupenda kwangu, ilhali najaribu kutengeneza pande zote, pande ya mtoto wangu. Hata mkikumbuka nimeishi kumwambia twende nyumbani, twende nyumbani, lakini mtoto wangu hataki kwenda nyumbani. Hayuko, sio Steve. Steve kuna mambo amefanyiwa, hayuko sawa, hayuko sawa kabisa, na simlaumu. Na ningekuwa mbaya hata singekuwa nashughulika naye, ningemwachilia. Sasa mimi ninaangalia ya kwangu na bado ninaangalia ya Steve, najaribu kuyaleta leta pamoja. Nimeng'ang'ana. Kilichonifanya nimuite Steve Bad Malo ni wakati huu nilikuwa naenda kumtafuta. Kila ninapoenda nikiulizia Steve, naambiwa huyo hatumjui ni nani. Naambiwa kabisa huyo hatumjui. Wakati nilipogeuza nikawaambia yule kijana ambaye anajulikana kama Bad Malo, hapo ndio waliniambia, ah, unatafuta Bad Malo, hata alikuwa tu hapa na ameenda. Nikajua sasa hata haina haja kwanza nitumie lile jina Steve, niweze tu kutumia Bad Malo kusudi niweze kumpata virahisi. Mungu wangu, mimi huwa nakuomba. Wakati mwingine huwa narudi chini kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale. Binadamu hawezi kosa kuchoka. Wakati mwingine unarudi chini, lakini sio kupenda. Leo hii Baba Bad Malo aliniambia nimtafute kijana wake nimletee. Na tulipopatanishwa jana, hata Mungu ni mzuri.
Tulipatana pia jana, lakini hatukuelewana. Hatukupatana. Hatukupatana na hatukuelewana. Kiini na sababu, yuwataka nimtafute mtoto wake nije na yeye. Mimi mwenyewe ninalia usiku na mchana, nikijiuliza ni wapi nilikosea Mungu, nikiuliza ni wapi familia yangu ilimkosea Mungu. Nimeng'ang'ana na sipati. Sina amani. Badmalo, mahali huko babako anakuhitaji sana, baba yako anakuhitaji. Mimi nalia usiku na mchana na sitochoka, kwa sababu najua yule Mungu aliye pale juu anasikia maombi, anasikia maombi kwa sababu ninamuomba. Juzi tulipokuwa kwenye maongeo, Baba Steve aliamuru anataka kukutana na kijana yake Steve, nimtafute hadi nimlete. Anataka kupatana na Shanice. Shanice of all the people. Baba Steve alionelea anataka kukutana na Shanice. Anamjua Shanice vizuri. Shanice. Ui, my goodness. Anamjua Shanice vizuri. Anajua kuwa Shanice ni yeye ameleta haya matatizo yote. Anajua kwamba Shanice ndiyo anayetusumbua hivi ndani ya familia yetu. Hajui Shanice. Baba Steve hajui Shanice. Mimi mwenyewe roho yangu ilimkataa hata kabla nimtie kwenye macho yangu. Roho yangu ilikataa. Na hata sikuwa nimemuona. Leo hii anataka kupatana na Shanice. Hajui kuwa Shanice aliingia kwenye makanisa ya kiushetani. Shanice ametuharibia mtoto. Shanice alipanga kuua mtoto wangu. Alipanga kuniua mimi. Leo hii anataka kupatana na Shanice. Ni kujua hajui Shanice vizuri. Sitokataa eti hawatakutana. Nitamtafuta. Na ninajua tutampata. Lakini Mungu wangu, yule ambaye ninayemuomba, ninajua hatoniacha. Yale yote ninayoyapitia, najua tu ni mapito. Ni mapito. Ni mapito na yatapita. Najua mnanishikilia kwa njia ya maombi. Mawazo yenu yote mnayakusanya, mnanipatia. Mungu wangu, sitachoka. Mtoto wangu hata awe kilema, mtoto wangu hata awe vipi, mimi sitachoka kama mama. Nitapigana hii vita na nitasimama imara. Na msiniachilie, kwa sababu sitaweza nikiwa peke yangu. Sitoweza. Kabisa kabisa sitoweza. Lazima tukue pamoja na nyinyi. Ndio nione vile haya mambo yalianza mpaka mahali hii maneno itaishia. Kwa sababu yule Mungu pia naomba. Hata kama mnaona niko chini, mimi ni binadamu. Kunao wengine wanasema mama Badmalo, Mama Steve, hauna imani. No, sio kuwa ati sina imani. Hata wewe ni binadamu. Hebu jiweke kwa hicho kiatu.
Kwa sababu hii si jambo ya kukuja na kuenda. Hii ni jambo ambayo imekuwa ikitusumbua. Mkumbuke Badmalu nilimlea vizuri akakua, shida zikaanzia pale aliposhikana na huyu msichana. Sio eti familia ilikuwa na hiyo matatizo kubwa. Hata baba yake akiremain akiwa Simba, bado tu ndiye mume wangu, ndiyo baba ya watoto wangu, bado namuheshimu. Ni vile tu mimi kama mama kuna mambo ambayo siwezi kimbilia kumwambia. Hapo ndio shida kubwa imetokea. Kwa hivyo mimi najitia nguvu na ninajua tutashinda, na tutashinda pamoja. Tutashinda pamoja. Sitaliweka neno la Mungu chini. Na sitapatia Shanice nafasi. No. Over my dead body. Sitampatia nafasi. Hatokaribia mwanangu tena. Yale nimeyapitia ni mimi tu ninayajua. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine. Ni mimi tu ninajua yale ninayoyapitia. Lakini God atanipigania. Kilichonifanya mimi niendelee kumuita mtoto wangu Badmalu sio kwa kupenda kwangu. Kama mnaweza kumbuka wakati nilipokuwa namtafuta Badmalu, kusema ukweli, nilikuwa nikitembea kwa barabara nikiulizia Steve, naambiwa hatujui mtu kama huyo. Nikiangalia mahali marafiki zake walikuanga wakitembea tembea na yeye, naambiwa hatujui mtu kama huyo. Nikazunguka, nikazunguka, nikaona hapana, mtoto wangu hajulikani. Punde tu nikitaja jina Badmalu, hapo napata mwelekeo. Naambiwa, unatafuta yule kijana anaitwa Badmalu. Huyo kijana hata alikuwa hapa saa hii, lakini hata hatujui ameenda wapi. So ilinibidi mimi mwenyewe nitafute jina Badmalu, niizoee kusudi niweze kumpata kijana wangu. Sio kumaanisha eti mimi ndio nilipanga jama ili akapata lile jina kama vile babake anavyonisingizia. Sio kupenda kwangu. Hapana, sio kupenda kwangu. Leo hii Baba Badmalu anaona kama mimi ndio niliyempatia mtoto jina, of which sio mimi. But Mungu aliye pale juu mbinguni anayaona kila kitu. Mimi ile kitu ningewaomba muweze kutushikilia kwa maombi, na sana sana muombee babake Steve kwa sasa, kwa sababu ndio ameweza kuanza kuelewa ni yapi yanayoendelea. Mumuombe aweze kurudi chini kusudi aweze kupata hii maneno vizuri, mpaka mahali hii maneno imefika aweze kuelewa, kwa kuwa hakuna kitu chochote anajua. Mumuombee tu azidi kukuja chini, apunguze hasira. Hasira tu ndio inayoharibu, lakini kama angekuwa hana hasira tungeelewana, hata hakungekuwa na hizi shida zote. Hizi shida zote hata nikiangalia vizuri upande mwingine ni vile tu hawezi kuyakubali. Yeye ndio mwenye hizi shida zote, ni yeye tu ndio mwenye hizi shida zote. Kwa hivyo nawaomba mtukumbuke, hii shida najua itaisha. Shalom.